Tunakwenda pia kulitazamia Nipashe Mwanga wa Jamii. Hili limeandika kilio mikopo elimu ya juu, walalama ni kiduchu, haiendani na mahitaji ya vyuo, yatima wa TASAF akwama nyumbani. Habari ipo ukurasa wake wa 3. Hili ni moja kati ya zigo ambalo Mheshimiwa Waziri wa Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda nafikiri kuna namna ambavyo inatakiwa aendelee kulibeba tu, hakuna namna nyingine.
Mimi ndo maana kwenye ishu ya TASAF hapo namuunga mkono sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe
Wa Njombe
Anthony Mtaka
Mtaka Anthony.
Anthony Mtaka
akizungumza kwamba kuna namna ambayo TASAF wanatakiwa kufanywa. Kama ni kupewa miche ya parachichi ipandwe, kama ni miche ya apples ipandwe, kama ni
Ndio, ndio.
ipandwe.
yani kuwepo na chanzo chao cha mapato ambacho kitawapa fedha.
Ndio,
Kadiri muda unapozidi kwenda ndivyo ambavyo yeye ataongeza kipato chake,
Kabisa.
ndio,
tofauti na namna ambavyo inafanyika katika baadhi ya maeneo kwa sasa.
ndio,
Fedha inayotolewa kwanza ni ndogo ambayo haiwezi hata kukidhi hayo mahitaji. Kwa hiyo kama kwenye kusomesha huku zinatatuaga hizo
Ndio.
sio rahisi, sio rahisi.
na kuangalia Lugono huwa zinatatua.
Na ndio maana wanasema kwamba ni vizuri sana kumpa mtu nyavu akavue samaki
Yes.
Ndio.
na sio kumpa samaki.
Samaki.
Ukimpa samaki utakuwa haujamsaidia kwa sababu atakula samaki zitaisha na kesho atahitaji msaada tena.
Ndio,
Lakini ukimpa nyavu, hizo nyavu zitamsaidia pia yeye kwenda kuvua, anarudi anakwenda kuvua na maisha mengine yataendelea.
inaendelea.
Yaani navyomsikia Nana, navyomsikia Lugono, na waona kabisa wanataka kunivuruga.
Kwa nini?
Mwenzangu Jongo, hawa naona kama hawabariki mpango wa TASAF.
Naam, mpango wao.
Hapana.
Yani kwenye ile sikiliza.
Mimi unaweza ukakuta baadaye mnufaika wa TASAF huwezi jua.
Sio kwamba hatubariki. Mpango uwepo, lakini nini wapewe?
Namna gani? Ndio. Hao ndio kupewa.
Mtaka anasisitiza kwamba watu wapewe, kama ni kaya 10 na ngapi sijui.
Ndio.
Hizo kaya, kila kaya badala ya kupewa labda hizo fedha cash, wapewe pale, kama ni miche 10 ya parachichi
Ndio, ya parachichi
Ndio.
ipandwe pale, kama ni miche 10 ya apples wapewe pale.
ipandwe pale.
Baada ya miaka mingapi, mitatu, wanaanza kuvuna wale, na kipato chao hakitolingana na kile kipato ambacho kikawaida TASAF wanatoa. Na ile sasa itamtoa huyu mtu kwenye umasikini, na kiasi kwamba baadaye maisha yanaweza kuwa rahisi zaidi, au inaweza kupatikana namna nzuri zaidi ya kuweza kukabiliana na ishu ya huo umasikini.
Wazo
Tofauti na kile kipato ambacho wanapata na wanapewa mkononi zile pesa, mtu anaenda kunywea, mtu anaenda kununua nguo, ile itamfanya kila siku abaki kuwa masikini. Na ndo zinakuja sasa hizo changamoto za mtoto anashindwa kusoma kwa sababu anatokea kwenye kaya masikini, unaelewa vizuri eh?
Wazo la Mtaka zuri sana.
Kwa hiyo tukiweka kwa namna hiyo, mi nadhani hili swala linaweza likaisha kabisa.
Wazo zuri.
Na mara kadhaa Mtaka amekuwa akizungumza kwamba kuna baadhi pia ya umaskini au kuna baadhi ya mazingira ya umaskini tunayatengeneza wenyewe.
We.
Ndio,
Na ndio maana yeye kila akiwa labda anaenda kuzungumza na wanafunzi kwenye shule fulani, amekuwa akizungumza, kijana soma.
ndio, ndio,
Wewe unapokimbia shule baadaye unakuja kuwa ni mzigo kwa serikali, unahitaji usaidiwe TASAF.
mzigo
Ndio.
Mtumishi huko kwenye eneo fulani unafanya kazi, fanya kazi, acha masuala ya kulewa, acha masuala ya kufanya vitu ambavyo vitakufanya labda uondolewe kazini, baadaye unastaafu hauna pesa, unahitaji msaada.
ndio.
Na
Ndio.
Na unaanza kutukana watu, serikali haitoi, serikali mfanya nini, serikali lawama
yes,
Haitusaidii.
kibao.
na kama nchi mnapokuwa na wategemezi wengi, hamwezi kupiga hatua
Ndio. Ndio.
Huo ndio ukweli.
Hata kidogo
Haziwezi.
Ndio,
ya.
kwa sababu wategemezi wengi wanasubiri kusaidiwa.
ndio.
Ndio.
Sasa kila mwaka mnafanya kazi ya kuwasaidia.
Unajua mimi hofu yangu, najua hofu yangu ni kwamba baadaye naweza nikaja kuwa mnufaika wa TASAF. Kwa hiyo hii TASAF mkiwa
Ndo unatakiwa kutengeneza mazingira mazuri sasa hivi, wakati huu una nguvu yako na unafanya vizuri kazini.
Brown ni muumini wa kwamba maneno yanaumba.
Ndio.
Naomba hiyo kauli ifute mapema.
Hii ya mnufaika wa TASAF.
Umri wako na ulivyo hutakiwi kuzeeka ukaja kuwa mnufaika wa TASAF.
Kweli
Haita afya njema na sura haitasomeka vizuri.
Naomba lifutwe hilo.
Muhuri wa Moto.